Kuna swali ambalo limekuwa ni gumu sana pengine kwa watu na wengine kwao limekuwa rahisi, ambalo wanaulizwa utamrudia ex wako au bora kufa? Marioo aliuliza hilo. Kuna ambao wanasema bora kufa, lakini pia kuna ambao wanasema wanaweza. Sasa kwa upande wa mrembo Godas Muhoza, kwake imekuwa ngumu kumrudia ex wake kwa hiki ambacho amekifanya kwenye ngoma yake mpya New One, ngoma ambayo kiukweli inastahili kupewa sikio lako. Story kwenye ngoma hii ni kwamba alikuwa na mpenzi wake zamani ambaye alikuwa ajali mapenzi yao, anamtesa, yuko busy na wanawake wengine, yani kiufupi alikuwa sio mtu sahihi. Sasa mrembo huyu amepitia wakati mgumu sana, lakini mwisho wa siku anapata mtu mwingine ambaye anaamua sasa kumtuliza, na mwisho wa siku anaamua kufunga ndoa moja kwa moja. Baadaye sasa yule ex wake anakuja kurudi kuomba msamaha yaishe, na kwa bahati mbaya tena ndio hivyo tena, mrembo huyu ameshapata mtu mwingine ambaye ameamua kumuoa kabisa. Ex anakuja kwenye harusi, anakuta mrembo anaolewa, jamaa anaangalia asiamini kile ambacho anakiona. Kwa hiyo ni ngoma ambayo amezungumzia mapenzi kupitia mateso kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku anapata mtu ambaye anakuwa ni tulizo la moyo wake. Bonge moja la ngoma, na kiukweli unapaswa kuisikiliza na kuitazama ngoma hii. Lakini humu ndani ameimba kidogo kwa lugha ya Kirundi na amechanganya Kiingereza kwa mbali. Lakini ukiacha hivyo, ukisikiliza melody, lakini pia sound ambayo imepigwa humu ndani, video fulani vikali, una enjoy. Lakini pia ukiangalia script ambayo imefanyika katika video utaelewa kile ambacho nakwambia, na maudhui ya ngoma hii utaelewa. Miezi 7 ilipita aliachia ngoma yake nyingine inaitwa Hujali, na kama unakumbuka nilizungumza hapa hapa nikakuletea story ya ngoma yake mpya inaitwa Hujali, ambayo hiyo aliitoa miezi 7 iliyopita. Bonge moja la ngoma. Umo pia Muhoza amezungumzia mapenzi, kuteswa. Inaonekana anaumizwa sana huyu mrembo kwenye mapenzi, kwa sababu ngoma yake Hujali amezungumzia mapenzi, kuteswa na mpenzi wake. Ngoma yake hii pia New One hii amezungumzia kupitia mateso kwenye mapenzi, lakini mwisho wa siku kapata mtu ambaye amekuwa ni tulizo la moyo wake. Kwa hiyo kama hujapata nafasi pengine ya kuitazama ngoma hii, tembelea YouTube yake, andika Muhoza, utaona kile ambacho ninakwambia, kwa sababu kazi yake inaitwa Hujali, ina miezi 7 tangu alipotoa, lakini right now yuko na kazi mpya New One. Na hii ina masaa kadhaa tangu alipotoa. Kwa hiyo ukienda YouTube ukiandika Muhoza utaona kile ambacho ninakueleza. Lakini kiukweli ni bonge moja la ngoma, video kali kabisa, uandishi umesimama, lakini hata ukiangalia script ya video unaelewa kile ambacho tunakizungumza hapa. Na ngoma hii imeandikwa na Young Villa, alafu producer anaitwa Trust Beats, lakini kwenye mixing amesimama Betty Best na director wa video hii ni Brian Smith. Nikufahamishe pia kwamba Godas Muhoza ni miongoni mwa Wanaafrika Mashariki ambao wanafanya vizuri sana nje ya Afrika Mashariki. Huyu anaishi kule Canada, kwa hiyo anatuwakilisha vema sana huko alipo, na umeona kabisa pia kwenye ngoma zake akitumia Kiswahili, Kirundi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kuitazama ngoma hii, tembelea YouTube yake, inaitwa Godas Muhoza, andika Muhoza pale uweze kuona kazi yake mpya New One. Lakini tuambie maoni yako ni yapi baada ya kutazama kazi hii. Alafu kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.